Ya The Kid You Know ya Marioo, na hapa tuko na msanii Dragon. Wengi mnatamani kujua kwa nini Dragon anafanya kitu gani, anafanya mziki mzuri, lakini kuna story ambavyo vina trend, yani kama ushirikiano fulani yeye pamoja na mke ambaye sasa hivi tunahesabu talaka moja kutoka kwa Haji Manara. Umeona kuna visirisiri hapo. Ukiachana hivyo, pia tunatamani kujua mziki wake mwenyewe amejiandaje na imekuwa ana connection gani yeye na Marioo mpaka usiku wa leo kuweza kufika hapa kuweza kumsupport Marioo. Bwana Dragon, mambo vipi?
Bwana fresh sana tu.
Uko fresh? Unyama ni mwingi.
Nyama sana.
Bwana, kuna wengine ambao wanakujua lakini kuna baadhi ambao hawajui Dragon ni nani, anafanya mziki wa aina gani.
Yeah, sure. Dragon ni upcoming artist kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Anafanya mziki wa Bongo Flava. Yule muuza kahawa, walikuwa wanasema muuza kahawa ambaye katika harakati za kuwasu nini, mwisho wa siku akakutana na Bwana Skana akaumiza, kwa hiyo design kama watu wakanipokea vile. Kwa hiyo ndio huyo Dragon tunamzungumzia leo.
Okay, sawa.
Yeah.
Lakini hapo hapo imekuwa mapema sana Dragon kuingia katika mazungumzo na watu kumzungumzia kutoka na Rushaynah, watu wanahisi hivyo pengine. What is the story behind wewe na Rushaynah? And of course Haji Manara mpaka sasa hivi hajaongea chochote kitu, lakini wewe ndio mtu ambaye watu wamekuwa karibu na Rushaynah.
Swala la kuwa karibu na Rushaynah ni jambo ambalo siwezi kulizungumzia kwa sasa kwa sababu ni jambo ambalo lina mkanganyiko, kwa hiyo hatuwezi tukalizungumza kwa sasa kuhusu jambo la Rushaynah. Labda tuzungumzie kuhusu muziki wangu.
Lakini ameweza kuposti nyimbo yako na kama kuandika viashiria fulani vya maneno, na unasema kwamba hamwezi kuzungumzia mahusiano hayo au kitu ambacho kinajiri. Ni kitu gani ambacho unatuficha sisi na ambao wanakufuatilia wewe hapo?
Ikishakuwa kila kitu kiko wazi kama ambavyo Rushaynah aliweza kuposti ile clip na ameweza kushare nyimbo yangu fresh, lakini hatuwezi tukazungumzia zaidi kuhusu mimi na Rushaynah tuna mahusiano gani. Ikishakuwa kitu kishakuwa live tutakuja tutaitana tena siku nyingine tukaambiana kuhusu mimi na Rushaynah tuna mahusiano gani.
Okay. Labda kwenye mziki wako una kitu gani kipya ambacho tutarajia kutoka kwako, kwa sababu mziki ni biashara, lakini kuna vitu vya tofauti vingi sana.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Tunaona hapa Marioo amefanya vitu hivi ni kama mara ya tatu sasa hivi na bado anajaza watu.
Yeah.
Wewe kama Dragon, ni kitu gani kipya ambacho tunatarajia kutoka kwako ambacho kitakuwa cha tofauti, unaweza kuwazidi hata wale ambao wamekutangulia kwenye mziki?
Yeah. Kwa kweli kuhudhuria kwangu kama hivi pia ni kutaka kujifunza pia, kwa sababu ni watu ambao wametangulia kwenye game. Tunapenda kujifunza kupitia wao pia. That's why nimekuja kumsupport Marioo, ni kijana mwenzangu. Hichi kitu alifanya kitu kikubwa sana.
Okay?
That's why nimeona nisiwe mbali na mimi nisogee niweze kujifunza. Pia moja ya ndoto zangu na mimi siku moja niweze kuwaita watu wakajaa kiasi hichi. Maana nimesurprisika na nimekutana na watu kibao namna hii.